Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, toka tarehe 29 ya uchaguzi katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati ule wa uchaguzi, baada ya kufanyika uchaguzi, taifa letu likabeba sura ya mgawanyiko, na nyinyi mnajua sio mageni haya, ni mambo ambayo yapo na tabani mpaka sasa tunaishi nayo. Nchi kwa ujumla mpaka sasa tunapozungumza, nchi imebeba mirengo miwili, na ndio nukta yangu ya leo, tufahamiane sisi vijana, na ni faida katika malezi ya vijana wetu na kuwalea vijana wetu kuelezana mambo kama haya. Sio muda wa kuwahubiri yale tuliozoea kuyahubiri, bali tuko na swala la taifa, lazima tulizungumze swala la taifa. Kwa nchi yetu imebeba mitazamo miwili kwa ujumla, Tanzania tumebeba mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza, pana mrengo ambao mrengo huo, na nyie ni mashahidi, kila kukicha ni mrengo ambao umekamatana na neno amani. Kundi hili lipo, kaangalieni katika mitandao ya kijamii wale namna ambao wameshikilia hii fikra, na sisi wenyewe huku tumeshikilia fikra hiyo. Wakati mmoja katika nyumba moja wamegawanyika katika mwingine ambao wameshikilia fikra hii. Ukimuuliza mpaka ikafikia hatua sasa tuulizana, wewe ni mrengo gani? Wewe ni mrengo wa amani? Kwa hiyo tukagawanyika, kundi la kwanza ikawa ni mrengo wa amani. Kisha pakawa na mrengo mwingine, kundi la pili likagawanyika kwamba ni mrengo wa haki. Sasa tukajikuta tuko makundi mawili. Leo ukiwauliza leo vijana, na mnavyoona vijana na trendi za Kitanzania ni hayo mambo mawili tu, ni mambo mawili. Kuna kundi ambalo la amani na kuna kundi ambalo la haki, na tukagawanyika kwa namna tulivyogawanyika. Na ukitaka kujua namna tulivyogawanyika, tazama baada ya kutoka katika ile ngazi ambayo tunasema ngazi ya Watanzania wote kwa ujumla, walipopasuka katikati, kupasuka kwa mrengo wa amani na kwa mrengo wa haki, ile lengo ikapaa ikaja kwa wanasiasa. Wanasiasa nao wakabeba agenda zile zile mbili, pakapatikana katika wanasiasa wa amani wadau wa neno amani, pakapatikana katika siasa wadau wa neno nini? Haki. Kwa hiyo wakashikamana, wako mpaka sasa na mazungumzo yao ni amani, na wako mpaka sasa mazungumzo yao ni nini? Ni haki. Amani. Hawakukomea pale, ikufika katika kiwango cha wanasiasa, bali baraza la mashehe, wakaja baraza la mashehe, na wao baraza la mashehe nao wakazungumza, na namna ukiyatizama mazungumzo yao na kauli yao na maamuzi yao, nao ikawa ni mrengo wa nini? Wa amani.
Ikawa ni mrengo wa amani. Tuko kamata. Maskofu nao wakatoa na wao kauli yao. Maskofu na wao wakatoka na mrengo wao, mrengo wa nini? Wa haki. Kwa hiyo wameachana. Zamani ilikuwa agenda wakikaa Waislamu na wakikaa maskofu kutoa agenda yao katika nchi hii moja, msimamo mmoja. Lakini msimamo kwa sasa ikaja tofauti. Ikaja baraza la Waislamu, msimamo wao ni kwamba wahimiza kwamba ni muhimu sisi ni wahafidhina na ni mrengo wa nini? Wa amani. Namba moja. Kisha maskofu na wao wakaja na mrengo wao, mrengo wao ukawa ni mrengo wa haki. Na watu waulizana, wewe ni mrengo gani? Na mwaona sasa hivi kila shekhe husema huko katika hiyo mitandao, kila shekhe husema na mrengo wake. Sio tu, na kuna mashehe wengine pia kuna mrengo wa haki pia, waunga mkono agenda na neno lile la maskofu, sio wote. Kwa tuna namna hii, kwa tuna haki na tuna neno uadilifu. Mimi nataka kusema nini? Kwanza, maneno ya haki au amani kiuhalisia hayakuwa na hadhi ya kutugawanya, hayana hadhi ya kutugawanya wala hayana hadhi ya kutupa mirengo. Kulikuwa hakuna haja ya kuwa na mrengo na mabishano ya mrengo wa haki na mrengo wa amani. Yaani ni agenda ambayo haina hadhi ya kuwagawanya Watanzania eti kwa kuwapa mrengo wa haki na mrengo wa amani. Haya maneno mawili hayana hadhi hiyo wala hayana nafasi hiyo. Kwa nini nasema hayana nafasi hiyo? Kwa sababu haya maneno yote mawili yote, haya maneno yote mawili ni matawi tu, lakini yana mti wake, na hana tofauti yule aliyesimama kudai haki na hana tofauti na yule aliyesimama kudai amani. Na ukiwauliza tofauti, waulize ule mrengo wa haki. Kwa nini anasema palipo na haki amani itapatikana? Ikipatikana, ikiwepo haki, basi amani ipo. Lakini ukitosha haki, amani itafanyaje? Itakosekana. Njoo kwa mrengo wa amani. Mrengo wa amani anasema palipo na amani basi haki huzungumzwa. Palipo na amani haki huzungumzwa na haki hutekelezwa. Kwa uwepo wa nini? Wa amani. Kwa hiyo yeye huyo ambaye anayeng'ang'ania amani haina maana ni mpinzani wa haki, hapana. Ni tumetofautiana tu katika hii nadharia. Je, tusimame na amani kisha haki au tusimame haki kisha amani? Tutafute kipi? Tuanze na kipi? Tuanze amani kisha tutafute haki, au tutafute haki kisha tutafute amani? Kiuhalisia yote hayazai. Kiuhalisia maneno haya mawili kwa kuwa yote ni matawi hayawezi kuzaa, bali yakiachwa kama yalivyo kwa mahubiri yake na kwa mazungumzo yake, huenda yakatupeleka kubaya zaidi, kwa sababu itakuwa ni adauru tu, itakuwa analazimisha mzunguko tu, haki, amani, amani, haki. Kumbe ilikuwa ni kitu cha msingi kimoja tu. Cha msingi ni kujua kwamba haya maneno mawili ni mirengo tofauti tofauti au ni mrengo mmoja. Maneno haya ni ya kukinzana au ni aina moja ya maneno? Kiuhalisia ni maneno ya mrengo mmoja, kwa sababu mrengo na shina la uadilifu la shina la amani na haki ni uadilifu. Ni uadilifu. Unataka amani, uadilifu. Unataka haki, uadilifu. Palipo na uadilifu pana haki na amani. Ukiweza kutafuta uadilifu, huwezi kutafuna agenda tena, na hauwezi kuwa na agenda ya kutafuta amani au haki, kwa sababu Uadilifu. Ndio maana Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuamuru sisi kuitafuta amani. Nataka nikuelezeni sawa sawa, wala hata hajatuambia sisi kuitafuta haki, bali ni jamii iliyofeli yenye kuitafuta amani, ni jamii iliyofeli yenye kuitafuta haki. Kwa sababu jamii iliyofaulu ni iliyoshikamana na uadilifu, kwa sababu palipo na uadilifu pana haki na pana amani. Kwa hizo ni dalili ambazo zinatupelekea sisi kufeli tukianza mgogoro haki amani, tukakamatana na matawi, lakini hatukukamatana nini na msingi. Msingi wa haki na amani ni uadilifu. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anatuambia inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan. Malezi ya jamii iwe sawasawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha uadilifu na wema. Hatuamrishi haki, kwa sababu palipo na uadilifu pana haki. Kwani nini maana ya uadilifu? Maana ya uadilifu ni kuweka kila kitu pahala pake. Maana ya uadilifu antadaa kulla shay fi mawdi'ihi, kukiweka kila kitu pahala pake. Ukiwa wewe unaweza kukiweka kila kitu pahala pake, huo ndio uadilifu. Sasa jamii kila hii iko namna hii, kila kitu yaweka pahala pake, pana haja ya kutafuta haki tena? 100% ipo, kwa sababu kila kitu kimewekwa pahala pake. Kuna haja ya kutafuta amani? 100% ipo, kwa sababu kila kitu kimewekwa pahala pake. Kwa Uislamu watufunza sisi kukamatana na uadilifu ambao ni msingi wa haki na amani kuliko kukamatana na matawi ambao ni amani na haki. Na ni tutakosea sana kulea na kuwa na vizazi vyenye kuihubiri haki na amani, hali ya kuwa haviwezi kuitengeneza haki wala amani. Tutafeli. Yaani tukilea na tukifunza jamii yetu.